Musonda. Sijaona namna ya kumzuia Aziz Ki asipige faulu hapa na Mbagala. Sijaona namna ya kumzuia Bernard Morrison akitoka benchi kutoa assist. Sijaona hao watu. Kwa sababu tushaona ndugu zetu mpaka sasa hivi washaanza, sijui bwana kidole kinauma, sijui bwana wanataka kufanyia upasuaji, sijui kwamba nini. Mimi ni kitu ambacho nilikuwa naomba Madunduka kama itawezekana, kwa sababu katika magolikipa wa Madunduka ambaye hajafungwa na Yanga ni yule dogo yule Alisalimu yule. Yule ndiye hajafungwa na Yanga. Kwa hiyo nilikuwa naomba apangwe yeye. Manula kashapigwa hapa na Mbagala. Kakolanya ndio usiulize. Hapa na Mwanza. Sasa wewe unataka kitu gani tena? Kwa hiyo nilikuwa naomba ikiwezekana acheze yule mtoto yule. Na sisi tuweke historia ya kumfunga yule mtoto. Hao wengine sisi tushamaliza.
Lakini Alianga hapo hapo wanasema kwamba wana kijana mmoja hatari anaitwa Baleke ambaye amemtumbua mtu ambaye wewe alivunja unbeaten.
Nani wewe?
Baleke alienda kumtumbua Yefu ambaye alivunja unbeaten ya kwako.
Ah, ukizungumzia kumtumbua aliyomvunja unbeaten na mimi nimempiga mbabe wake. Shaona Prince Mpumelelo Dube alivyokutana na Mwamba Predator Fiston Kalala Mayele, wenyewe walienda kwa Disiana Chamanzi. Sawa. Hata huyo Yefu unamzungumzia alinifunga kule kwenye mashamba amua kwenye majaruba kule, free kick kule hazipigiki. Wametuchezesha pale matope mpaka humu. Wewe Aziz Ki unamchezesha uwanja kama ule kweli? Yaani Kibangala Litombo full package. Dr. Aucho unamchezesha kwenye ule uwanja.
Lakini ndo
Ngoja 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 ngoja. Huwezi kumchezesha uwanja kama ule ambao una majaruba alafu unategemea sisi tupige ball possession control sijui kwa namna kwenda tulia hivyo hivyo. Walivyokuja nyumbani kilichowakuta wenyewe. Sisi tunachotaka ni pointi tatu. Tunajiandaa na mchezo sisi. Tukiwa tunacheza kama leo tunajiandaa na mechi tatu zijazo. Kwa hiyo sisi tulishajiandaa toka tunacheza na Kagera kwamba sisi tarehe 16 tunamfunga Simba, tarehe 20 ngapi huko tunaenda kucheza sijui kimataifa. Yani tumejiandaa na mechi tatu nne kwenda mbele. Kwa hiyo sasa swala la kumfunga kesho Simba sio historia. Sawa, sisi tunajiandaa mapema sana kabla ya wao. Yaani mechi na Kagera tulikuwa tunaomba ikiwezekana wangekuja wao, tumalizane nao mapema kwa sababu hawana timu ya kunitisha mimi, bingwa mara 29 mpaka na kwenda mara 37 mpaka mama atoke madarakani. Yaani hao tunataka kuweka historia, hawatochukua ubingwa chini ya Rais Mama Samia. Tunataka kuweka historia hiyo. Na sisi tunaweza kuweka. Tunabeba hii hapa 29 hii inayofuata 30 mpaka tunakisha 2037 58 huko tutaangalia kama tuwape kombe la kijiko, kombe la mapinduzi, sijui kombe gani lolote, kufunika kombe mwanadamu apite, watajua wenyewe kombe watachukua. Lakini hili la ligi kuu ambalo Predator muhimu Mwamba Fiston Mayele toka anatoa Tanzania hii anafunga makolo, ataendeleza pale pale alipoishia. Mayele anaendeleza pale pale alipoishia kwa sababu alivyotoa tu hapa. Wa kwanza nani? Sisi kwa hatujui kutetema, maskini ya Mungu, lakini Makondo akatufundisha kutetema. Ushaona? Hapo ukizungumzia swala la Simba kuwafunga sisi sio story tena. Tukianza kuhesabu hata mikono sasa hivi inaisha. Tuna Zawadi Mauya bado yupo Yanga kawafunga makolo. Sawa? Una Morrison bado yupo Yanga kawafunga makolo. Mayele mara mbili bado yupo Yanga kawafunga makolo. Feitoto bado blue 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 blue, lakini bado mali ya Yanga kawafunga makolo. Unataka historia gani? Wao ndio maana mpaka sasa hivi wamepokonywa simu, tukiwapigia kutaka kupeleka taarifa za familia zao hatuwapati, wamepokonywa simu kwa sababu wanahisi kwamba viongozi wa makolo wanahisi kwamba wachezaji wanafanya bla bla, ionekane kwamba wanafungwa na Yanga. Ni uwezo. Tutoke kwenye zile zama za zamani kusema kwamba dabi inaamuliwa sijui dabi sijui haina mwenyewe, sijui dabi sijui ya nini. Dabi inaamuliwa na quality ya wachezaji. Ukishakuwa na mwamba yule kama Dr. Aucho full package, yule ndo anaweza kuamua dabi. Ukishakuwa na mtu kama Aziz Ki, unadhani Afrika Mashariki na Kati dunia mzima kuna timu ambayo haimtaki kuwa na Aziz Ki?
Wanasema Baleke anaweza kuamua.
Achana na Baleke, hatufungwe na mchezaji wa mkopo Yanga. Hatutakuja kufungwa na mchezaji wa mkopo da Yanga Afrika. Tuko hapa. Hatuwezi kufungwa na mchezaji wa mkopo katu.
Lakini wanasema kwamba yule Baleke ndo yule ambaye alikuwa ashachukua ufungaji bora mbele ya Mayele eti.
Mayele alianza kufukuzwa na Fili yule Fili sijui prr, prr, alianza kumfukuza akashindwa. Akaja Boko kutoka msituni huko Boko, si mnamjua jamani? Kazi na umri sasa hivi mpira kichwa anataka kupeleka nani? Kashindwa. Yaani Mayele mtu mmoja anafukuzwa na watu watatu. Baleke nani? Angekuwa mchezaji mzuri tegemezi angebaki TP Mazembe Henglebe kule. Na tungekutana naye kule tungemfiligisa yule. Ay, hii Yanga sasa hivi hata tukacheze Yangani nakwambia tunapata matokeo sehemu yoyote. Ikiwezekana kesho tukacheze Bunju. Lazimeni awe Mo, sijui nani yule mshika kibendera yule awe Babla, sijui mwingine yule awe Try Again. Tutawafunga na tutawapiga kama wameiba mboga ya familia mpaka yani mechi inayokuja nyingine atakao waleti timu uwanjani.
Na tumesikia Alianga, tumesikia kwamba kuna kibunda cha 360 pale kwamba kesho lazima wakiwafunga tu bosi wao ametoa.
Tunachotaka kukifanya.
Unazungumziaje?
Kama mtoto anakuwa anafanya vibaya shuleni, unamwahidi, mwanangu, mtihani huu hapo ukishika nafasi ya 5 ya 6 na kununulia baskeli. Mtoto anajitahidi gulugulu anafika nafasi ya 7, huwezi kumnunulia baskeli. Kwa hiyo Ahadi siku zote inakuwa kutokana na hauna uaminifu na kile ambacho unakifanya. Wewe mtoto anashika nafasi ya kwanza ya pili, unamwahidi ya nini? Unamwambia mwanangu, endeleza pale pale ulipoishia. Utakuja kuwa mbunge wewe, utakuja kuwa waziri mkuu, utakuja kuwa rais. Ndio kinachofanyika siku zote. Ukiona ahadi nyingi, ahadi nyingi, milioni 300, sijui milioni 700, sijui milioni ngapi, timu hamna. Na waamini kikosi chao. Kwani jamani, kikosi chetu leo si, kwani tusingecheza hata leo tumalizane nao? Sisi tuna mambo mengi sana ya kufanya. Tunako na kumfunga Rivers United kule, tulete kombe hapa, ndugu zetu waje kuonja kupiga picha. Kombe la Afrika tunaanza kuleta sisi hapa Yanga Afrika. Tukileta kule wanakuja pale Jangwani kuja kupiga nalo picha. Sisi hapa Yanga ndo tunalileta lile ndoo.
Kwa hiyo tutegemee Tanzania linatua kombe la shirikisho
kwa sababu ya Yanga. Yaani kwa sababu Yanga tupo kule, lile kombe sisi tunalibeba. Ndio unajua siku zote bwana Mwenyezi Mungu akitaka kukuonyesha njia kwamba bwana pita kulia unafanikiwa, lazima upite huko kunafanikiwa. Mwanzo tulikuwa tumepita huku tukaambiwa huku nyinyi hamtofanikiwa, rudini huku. Lile ndoo ile inakuja Tanzania, tuko hapa.
Kwa hiyo ule usemo wa kusema lile kombe la watu waliofeli unasemaje? Kwa sababu wao hapo klabu bingwa anasema mtani.
Kwa nini bingwa amechukua kombe gani?
Ndio anafukuzia ubingwa.
Amechukua kombe gani mpaka yupo klabu bingwa? Ukisema kombe la luza, kwani hata yule ndugu yao alipiga kile kigoli cha Ndotokela kile silikopo kombe hili hili au umesahau? Kwa hiyo leo kombe la luza kwa sababu wao wamekuta kule kuna wamba mibegedia aliyoshindikana. Ukigusa kuanzia golikipa wide hadi hatari. Ukienda kwa beki yule anavaa namba 7 sio namba ngapi mgongoni, yule ndio haya yani hapa namba gala kinyoka kamba. Sijui ukila, yani wachezaji wote ni hatari. Sasa wewe unaenda kule mchezaji mmoja hatari Baleke. Mungu hii dunia hii Baleke ndio mchezaji hatari unakutana na Wydad. Kweli? Watu waache kidogo kwanza.
Okay, neno la mwisho.
Tunabeba ndoo.
Neno la mwisho basi Ally Yanga kuelekea mchezo wa kesho unaoenda kupigwa dimbani kwa Mkapa.
Ndugu zetu Makolo, Madunduka, watoto hawa walioshindikana, watoto wa kambo, kesho wasije na matokeo. Kama kuna mtu anahisi ana pressure, tutampeleka pale DBP pale Sheli akajaze full tanki ndio aje kuangalia mpira, kisha jisiwe akae nyumbani, kwa sababu hii sisi tushaamua. Yaani Yanga tushaamua. Kwani mara mwisho Yanga taifa pale kufungwa lini? Unakumbuka mara mwisho kufungwa lini? Lini mara mwisho Yanga kufungwa taifa? Lini kwenye ligi kuu lini? Mimi sikumbuki. Nimeshasahau mpaka nianze kugugo hapa mwaka 1977 sijui nini nini. Kwenda. Lakini ndugu zetu wamepigwa juzi, mundu iko nyuma ya mlango, panga liko sebleni. Bu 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 goli tatu. Bu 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 laja wameondoka na nini? Yudi Songo akaja pale bu bu bu, wakaja Jwaneng Galaxy bu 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 pale pale nyumbani kwao. Mchezo nini? Waje kesho ila wasije na matokeo. Waje lakini wasije na matokeo. Hii mechi ya kwao tumeacha kwa wanahangaika, wamepokonywa simu, tukiwapigia sijui nini nini, bla bla, mara milioni 500 sijui nini. Wachezaji wetu sasa hivi wanakata keki kule hawana, yani hakuna kama kilichotokea. Hakuna, yani pressure hamna. Ukisha kwa mtoto wa tajiri pressure ndogo ndogo zinakuwa hamna. Kata keki, Morrison gawa keki, kula, fanya hivi, pressure hamna. We milioni 100 ngapi unawaahidi? Wape tu. Watu wanadai mishahara unaanza kusingizia milioni 500. Wapewe mishahara yao na kesho tunafunga goli 3.
Okay, shukrani sana.
Asante.